بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي في الله، tukiendelea na sharhi ya USULUTH-THALATHAH, na leo biidhnillahi taala tutakuwa tukielezea masala haya au usuli hizi tatu. Bimaana hapa ndo tunakuwa tunaanza kwenye lubu ya maudhu, na tasmia ya risala hii imeitwa kwa masail haya ambayo tutaendelea nayo biidhnillahi alkarim. Asema muallif rahimahullahu taala rahmatan wasia, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi: i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi anna al-hanifiyata millata Ibrahim an ta'budu Allaha wahdahu mukhlishan lahu ad-din, wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha, kama qala Allahu ta'ala wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Sema Sheikh rahimahullahu ta'ala akituelezea masail hizi ambazo ni muhimu na ni wajib kwetu sisi kufahamu na kuzingatia, ili yale hayo kwenye kuamrishwa tuweze kushikamana nayo na yale ambayo yamekatazwa tuweze kujiepusha nayo. Asema i'lam arshadaka Allahu li ta'ati. Kwanza ameanza na kauli ya i'lam, na kauli hii ameikariri mara kadhaa, kisha akaifuatiliza na dua ambayo alikuwa mara nyingi akisema rahimakallah. Hapa anasema arshadaka Allahu li ta'ati, Allah akuongoze kwenye taa yake subhanahu wa ta'ala. Bimaana hii ni dua ambayo amuombea yule mwenye kusoma risala hii na mwenye kuisikia. Allah atujalie ni katika watu ambao ni wenye kuipata dua hii ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Anna alhanifiyata millata Ibrahim, sema Allah akuongoze kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taa ni kutekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu hakikatan anapokuwa yuko kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu amefuzu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na taa ni kutii au kutekeleza yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atakuwa ni mwenye kufuzu. Faqad faza fawzan adhima, huyo amefuzu fawz tena ambayo ni adhim, ni kubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na fauzi hii ni kupata radhi za Allah, fauzi hii ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambayo amewaandalia wacha Mungu. Kwa hivyo asema anna alhanifiyata millata Ibrahim, fahamu ya kwamba hanifia ni milla ya Ibrahim. Nini maana ya hanifia? Hanifia kwenye lugha sema maana hanifia lughatan ma'khudhatun min alhanaf wa huwa almayl, kalima ambalo limechukuliwa au limetokamana na hanaf, wa huwa almail. Na maana ya hanaf ni almail. Mail maana yake ni kukunja ama ni kuenda kombo kwa kitu fulani, kitu ambacho mala ya milu bimaana kimeenda, hakikuwa straight, hakikunyoka, lakini kimeenda kombo kwa upande fulani. Ama shar'an, maana ya hanifia hiya almillatu almaila an shirk. Hapa ndipo tutaweza kuelewa vizuri kwenda kombo kivipi. Yani ni ile mila ambayo imeenda mbali, naam, imeenda mbali na iko mbali na ushirikina. Bimaana tukisema imepinda katika lugha au imeenda kombo, bimaana imeenda mbali Na ushirikina na ikajisimamisha kwenye tauhid. Kwa hivyo hiyo ndio mila ya Ibrahim. Mila ya Ibrahim ni mila ambayo maila ani shirki almuqbilatu ila al-ikhlas wat-tauhid, ikiwa imeenda mbali na ushirikina, imeelekea kwenye ikhlas na tauhid. Ikhlas kama tulivyoelezea mara nyingi ni kutakasa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada utakapoifanya huku ukawa wewe umemshirikisha kiumbe yoyote kwenye ile ibada pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ibada yako imetokamana na ikhlas na imeingia kwenye riya. Kwa hivyo tauhidi yatakiwa au mila ya Ibrahim ambayo ndiyo mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amfuate mila Ibrahim, wa auhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Tumekuteremshia wahi ya Muhammad ya kwamba ufuate mila ya Ibrahim, na mila ya Ibrahim ni mila hanifia, mila ambayo iko mbali na ushirikina na mila iliyoelekea kwenye tauhidi. Almuqbila ila tauhidi wa al-ikhlas. Na tauhid kama tulivyoelezea mara kadhaa, tauhidi maana yake ifradullah subhanahu wa ta'ala bima yakhtassu bihi min ar-rububiyyati wal-uluhiyyati wal-asma'i was-sifat. Naam, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo kwamba ni khususia yake, bimaana kumjaalia kwamba Allah ni mmoja kwenye tauhid rububia, katika masala ya kuumba na masala ya kuruzuku na masala ya kuhuisha na masala ya kufisha na mengineyo, umiliki wote na ufalme ukamrithisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasia yeye peke yake. Wal uluhiyya kadhalika ibada. Uluhiyya bimaana ibada, kwamba ibada zote mwanadamu azifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hiyo ndio tauhidi al-uluhiyya, la sharika la. Wal asma'i was sifat, asma'i was sifat kadhalika tumeonesha mara nyingi katika halakati za nyuma ya kwamba asma'i was sifat ni kuamini majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah amezithibitisha ndani ya Qur'an au Mtume sallallahu alaihi wasallama kathibitisha kwenye ahadithi as-sihah, hadithi as-sihah au hadithi sahih ambazo zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama bila ya kubadilisha wala kukanusha au kufananisha au kutaka kujua kaifa wa kaifa. Hili ndilo linatakiwa kwa kila mu'min aliamini na awe na yaqini nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndiyo maana ya tauhid, kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uamini vile vile majina ya Allah na sifa za Allah bila kutaka kujua takifi au kuzifananisha au kushabihisha na kitu chengine, laisa kamithlihi shay'un. Hiyo ndiyo maana ya tauhid. Kwa hivyo mila ya Ibrahim ni mila ambayo iko mbali. Ndio tukiangalia masala ya nyuma alipozungumzia ya kwamba yule muwahidi wa kweli kweli mwenye imani sahihi mwenye i'tiqadi na yaqini billahi azza wa jalla huwa yuko mbali na shirki, kadhalika yuko mbali na washirikina. Kwa hivyo mila ya Ibrahim ni mila ambayo imeenda mbali na shirki, inaelekea na kushikamana na tauhidi pamoja na ikhlas ndani yake. Tayib, lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala anasema qanitan lillahi hanifa, yani katika Allah subhanahu wa ta'ala aonesha kwamba Ibrahim alayhi salam mwenyewe alipokuwa akielekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuregesha amri zake na ibada zake kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Vile vile hapa aya hii yasema qanitan lillahi hanifa, ay yeye ni mtu ambaye kwamba ni khashian lillahi subhanahu wa ta'ala, bimaana amuogopa Mwenyezi Mungu na anamuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vile vile ni hanifan, bimaana yani muqbilan ila Allah mudbiran ani shirk, ya kwamba yeye aelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na anaikimbia na yuko mbali na shirki. Falhanifu alladhi yarji'u daiman ila at-tauhid wa yabta'idu ani shirk. Kwa hivyo hanif, mtu yoyote ambaye kwamba ni hanif ni mtu ambaye yeye saa zote daima daima al-abada, kama tunavyosema, saa zote yeye anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitakasa tauhidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na kujikimbiza na shirki na matendo ya washirikina. Kwa hivyo mila ya Ibrahim ni mila hii, ndiyo hanifa, mila alhanifia.
Na hii ndiyo mila ambayo tunaambiwa tuifuate na tuwe katika mila kama hii, tujiweke mbali na ushirikina, bal tubaki kwenye alhanifiyatu samha, mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi afdalu salatu wa tamu taslim. Mila hii ni mila gani? Asema muallif rahimahullah ta'ala, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, ni kwamba ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala umuabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisan, tena kwa ikhlas. Si kwamba wamuabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huku ndani yake katika ibada unafanya riaa, unataka kusikika, unamshirikisha Mwenyezi Mungu katika shirki, hasa shirki ya khafi. Lakini yatakiwa mukhlis, kwa ikhlas, takase uso wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, qulillaha fa'bud mukhlisan lahu ad-din wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Lahu ad-din bimaana lahu ad-din, kwa dini yote, iwe ni dini ya kaulia au dini ya i'tiqadia au dini ya matendo. Dini yako, ibada zako, muamalat zote ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika amara Allahu jamia an-nasi wa khalaqahum laha. Na jambo hili la kwamba watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, watakase ibada kwa lillah, wajiweke mbali na shirki, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hili ndilo sababu kuu ya kuumba viumbe. Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu, si majini wala si binadamu, illa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuumba, ghaya ya kuumba athaqalaini aljinni wal ins ni lengo la kumwabudu na kumhakikishia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tauhidi, na ibada zote zifanyike kwa ajili yake yeye. Qala subhanahu wa ta'ala fi surati Dhariyat, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ya kwamba mimi sikuumba majini wala sikuumba binadamu kwa sababu au kwa jambo lingine isipokuwa ni la kuniabudu mimi peke yangu. Na leo kwa hakikatan yasikitisha mno, kwa sababu utatukuta ya kwamba sisi binadamu Allah ametuumba kwa lengo hili, lakini jambo hili limekuwa la ibada ndilo limewekwa mbali na kuwekwa nyuma, na watu waenda mbio kwa mambo ya kilimwengu na mambo yasiyokuwa na faida. Naam, watu wameiweka ibada hii hadaf ya kuumbwa kwao ndiyo imekuwa ni tabi, jambo la kufuata, na lile ambalo la tabi ndilo limetangulia, na lile ambalo la msingi limewekwa nyuma. Watu wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, kwenye maneno, kwenye dua, kwenye matendo, kwenye mambo mbalimbali, na watu vile vile wanaacha jambo la tauhidi na jambo la ikhlas, ibada lillah, wakiendelea na mambo ya ushirikina na mambo ya kikhurafat na mambo yasiyokuwa na maana, na wengine wameingia katika mambo ya laghun wa lahun, wakaacha ibada. Nasallallahu alafiyata wassalamata min alghafla. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie ughafilifu na ghafla ya watu kama hawa. Wa maana ya'budun, na maana ya'budun, Allah aliposema sikuumba majini na binadamu illa liya'budun, maana ya'budun ay yuwahidun, maana ya kwamba waniabudu. Kwa sababu baadhi wena wakaona ibada ni kusali, ibada ni kufunga peke yake, ibada ni kutasadaki, ni kutoa zaka. Wakaona Allah ametuumba ili tumwabudu yeye, Allah akatuumba tumwabudu yeye, kwa hivyo maadaama nasali nafunga khalas, hizo ni ibada. La, hili si ndilo hadaf, wala hii siyo maana ya abudun. Maana ya abudin yuwahidun ni tauhid, kwa sababu ikiwa wewe utasali au utafunga au utafanya khairati mbalimbali na huku wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zote zinakuwa ni mardud. Ikiwa itakuwa ni shirkun akbar, basi zile matendo yako yanakuwa ni batil, kama anayesali kisha huku anamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale wenye kutaka misaada kwa amwat wa ghairiha, basi ibada hizi zinakuwa hazikubaliwi, hata ukasali hata ukafunga. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amalu. Allah tuambie ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zako zitakuwa ni za batili, zitakuwa hazina maana, zitakuwa hazina ajri, bali zitaharibika zote inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maana yaabuduni yuwahidun, heri ibada zako ziwe chache, ukashikamana na zile faraidh za arkanu peke yake, lakini hukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni bora kwako wewe kuliko kukithiri Hasanati zako, matendo yako yakawa mengi, lakini wewe ni mushrik, ukawa huna kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan maana yaabudun yuwahidun, maana ya kwamba viumbe waniabudu mimi, bimaana waniwahid tauhid. Na tauhidi kama tulivyoeleza, ifradu Allah subhanahu bima yakhtassu bihi min ar-rububiyya wal-uluhiyya wal-asma'i was-sifat. Naam, na kwa maana ambayo ndio maana ndio ghaya yaabudun, bimaana yuwahidun, ay ibada zote wazifanye kwa ajili yangu mimi, ibada zote wazifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamu ma amara Allah bihi at-tauhid, sema muallif rahimahullah ta'ala, a'dham yani jambo kubwa zaidi, jambo ambalo ndilo kubwa zaidi Allah aliloamrisha ni tauhid. Hili ndilo jambo kubwa, na hili ndilo jambo la msingi, na hili ndilo ghaya, hii ndiyo sababu, lengo binadamu na malajini kuumbwa ni tauhid. Na tauhidi maana yake huwa ifradullahi bil ibada, wa huwa ifradullahi bil ibada, yani ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada, yani ibada zote, iwe ni ibada za kaulia au ibada za fiilia, zote zifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiabudiwe illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiombwe illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asitarajiwe yoyote illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimwogope yoyote illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo utakuwa wewe umekamilisha lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu kakuumba kwa ajili ya jambo kama lile. Wa a'dhamu ma naha anhu shirk, a'dhamu ma naha anhu shirk, na zito zaidi alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ushirikina. Hili ndilo jambo ambalo ni kubwa zaidi, bimaana shirki ni baya zaidi, ni ovu zaidi hata kuliko kuua. Shirki ni baya zaidi hata kuliko kuzini. Shirki ni baya zaidi hata kuliko kufanya liwat. Shirki ni baya zaidi hata kuliko ulevi. Watu wengine hushangaa wakisikia, yani shirki ni hatari kuliko hata kutoa nafsi. Naam, hili ndilo dhambi kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, je, nisiwaambieni nyinyi jambo bi akbaril kabair? Naam, bi akbaril kabair, yani dhambi ambalo ndilo kubwa zaidi. Qal al-ishraku billah, al-ishraku billah, dhambi kubwa zaidi kwenye madhambi yote ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, Allah subhanahu wa ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul ta'alu, waite ya Rasulullah, waambie njoni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, niwasomeeni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaharamisha. Basi jambo la kwanza ameanza na shirki, na kinyume chake aliloamrisha Allah kubwa zaidi ni tauhid. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kisha wa bil walidaini ihsana. Allah alipokuwa anazungumzia masala ya birrul walidain, kwanza alitanguliza ibada ya kuabudiwa Allah na ni tauhid. Kwa hivyo tauhidi ndilo jambo kubwa zaidi Allah aliloamrisha, na shirki ndilo jambo ovu zaidi katika maasi yote ya mtu ambaye kwamba anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maana shirki nini? Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, da'watu ghairihi ma'ahu ni kumuomba pamoja na Allah kiumbe yoyote, ni kumuabudu pamoja na Allah kiumbe yoyote. Na shirki tumeielezea baadhi ya awqati ya kwamba shirki imegawanyika sehemu mbili na wengine wameigawanya sehemu tatu. Kuna shirki ambayo ni akbar, na shirkun akbar, huyu yoyote anayeifanya shirkun akbar ikiwa hajatubia, bimaana yuko duniani amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirkun akbar, kama kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale wenye kuomba mashekhe na kuomba mawali na kuomba malaika na kuomba majini na kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka kwa watu wale kufa nusra na izza na tamkin na wengineo, basi huyu anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu hakutubia, basi yule mtu akifa, iyadhan billah, huyu ni mtu wa motoni khalidan fiha. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah anasema atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu kamharamishia pepo. Haram ni haram, aljannatu alayhi haram, pepo kwake yeye ni haram. Bimaana wa in salla Wa in sam wa in zakka wa in hajja, hata akasali akafunga akaenda hija akafanya amali mbalimbali, kwa kuwa yeye ni mushrik, basi mtu huyu iyadhan billah, huyu ni mtu wa motoni, khalidan fiha. Allah ashamharamishia pepo yake subhanahu wa ta'ala. Ama akitubia kisha akatenda mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkubalia tauba yake. Wacha kumkubalia tauba, bal Allah anaibadilisha yale sayiat, maovu aliyoyafanya yakawa ni hasanat. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ukitubia basi Allah hukubadilishia na uyageuza yale maasi uliyoyafanya yakawa ni mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubali tauba yako hata ikiwa umefanya nini, maadama roho yako haijafika kwenye koo wala jua halijachomoza magharibi badala ya mashariki. Kwa sababu ikifika wakati kama huu mwanadamu, kuna wakati ambapo mlango wa tauba hufungwa kwa mja na kuna wakati ambapo tauba hufungwa kwa ulimwengu mzima. Kufungwa tauba kwa mja ni pale roho yake imefika kwenye koo, kama ilivyofanya katika ilitokea katika kisa cha Firaun alipokuwa mauti imemfikia, roho imefika kwenye hulqum, aliposema amantu bi rabbi Haruna wa Musa, Allah akaikataa tauba yake akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta min alkafirin. Sasa hivi ndio unataka kukubali na kutamka la ilaha illallah na muda wote umepewa wakati. Kwa hivyo Allah hakukubali tauba yake. Kwa hivyo ya Abdullah, ya amatallah, shirki hii kubwa ni ndilo dhambi la hatari ovu zaidi. Thumma shirki, kuna shirki ambazo ni asghar. Kuna shirki asghar, shirki ndogo kama kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii shirki asghar, kuna asghar ya maneno na imegawanyika mara mbili, wengine wakasema asghar na shirkun khafi ambayo ni riya. Riya ni kutenda ibada kisha ukawekeza katika ile ibada ukaingiza riya, bi maana kutaka kuonekana ama kusikika. Kwa hivyo wengine wamegawanya sehemu mbili, wakaifanya shirkun asghar ya kwamba asghari kuna alfadhi na khafi ni ile ambayo ni ya riya. Na wengine wakaigawanya sehemu tatu, wakaita shirkun akbar na shirkun asghar na shirkun ambayo ni khafi. Na kwa ufupi hizi shirki mbili hizi ukizifanya ikiwa haukutubia, baadhi ya ahlul ilmi wanasema la shaka mpaka Mwenyezi Mungu akuadhibu, mpaka kwa sababu yenyewe hata ikawa ni shirkin asghar, ni ndogo, lakini ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi ambayo ni makubwa. Kwa hivyo ikiwa haukutubia kwa kuwa ni shirki, baadhi ya ahlul ilmi wanasema haingii katika madhambi kwamba inshaa ghafara lahu, la, lazima uadhibiwe kwa kuwa ni shirki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa kutia kwenye pepo yake. Na baadhuhum wanasema itabaki katika nini? Kabairi adhunub. Allah akitaka atakusamehe, asipotaka atakuadhibu, kisha lakini hautakuwa kwenye moto wa jahannama kama wale mamushirikina ambao kwamba ni shirkun akbar, ama ni wale mushiriki asli au ni makufar. Kwa hivyo hii ndiyo baadhi ya furuq au baadhi ya kuonesha hatari ya shirki na vigawanyo vya shirki na uovu wa yule mushrik, na vile vile fadhila ya tauhid. Fadhila hii tauhid, mwanadamu afanye ibada au afanye maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibn Adam, angalia fadhila ya tauhid, fadhila ya kumwabudu Allah bila kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza hatari ya shirki, ukaangalia usulubu ya Qur'ani ikizungumza pepo, vile vile uzungumza nini? Uzungumza moto, targhiban kwa waja wake. Basi katika fadhaili za tauhid ni kwamba Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a laqaituka biqurabiha maghfira. Asema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ewe binadamu, law ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ukanijia mimi kwa maasi ambayo kwamba yanalinganishwa na udongo wa ardhini, yani una madhambi kama yale yanakaribiana na idadi ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni sigha mubalagha kuonesha hata ikawa madhambi yako yakawa ni vipi, kwa sababu mwanadamu yupi huyo atakayekuwa na maasi kama yale. Kwa hivyo lau madhambi yako tujalie yamelinganishwa sawa sawa na udongo wa ardhini, thumma laqitani la tushrik bi shay'a laqituka biqurabiha maghfira, lakini kuja kwangu mimi haukunishirikisha mimi, maana umekuwa ni muwahid hata ikawa umefanya maasi mbalimbali, Lakini haujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe. Laqituka biqurabiha maghfira, nitakutana na wewe nikubadilishie kwa saizi ya maasi yako yale yote, nitageuza atakuwa nini? Vile vile utakuwa ni msamaha. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyo ghafur, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka neema, alivyokuwa na rahim na wingi wa rahma kuwarahamu waja wake. Yote haya ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo ambalo lolote. Kwa hivyo jitunze ya Abdallah, ya amatallah, tahadhar na shirki na ushikamane na tauhid. Ibada zako ziwe chache, ziwe zitakavyokuwa, lakini jitahidi sana usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipate na taabu yoyote, usipatwe na shida yoyote ukasimama ukaendea waganga, ukaendea wachawi, ukaendea wenye kupiga mabao na wenye kupiga maramli, au ukaenda ukasimama kwenye kuburi ya watu waliokufa ukamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyomuomba Abdul Qadir watu wengine, na wengine wanamuomba Shadhili na Maaruf na wengineo, wakitaka nusura kwa wao, wakasahau ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutatua matatizo. Amman yujibu almudtarra idha daa wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma Allah. Nani ambaye anayejibu almudtarra idha daa, yule mwenye matatizo anapomwomba? Nani asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? La shaka hakuna mwenye kumtatulia mja matatizo yake zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayakshifu su, nani anayeondoa madhara, tabu, amrad, njaa, hizi zote ni su zinapomkumba mja wa Mwenyezi Mungu. La shaka hakuna wa kutatua mambo haya ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moyo wako, imani yako, yaqini yako iwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fungamanisha moyo wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka communication yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raha na shida, mnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simama usiku umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisha ndani ya sala yako fi sujud, is'alillah al-maghfira, muombe Allah msamaha, muombe Allah tauba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee ni maradhi. Naam, hakuna mwanadamu ila upate mitihani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ashaddu an-nasi bala al-anbiya, wenye kupata mitihani mizito mizito ni anbiya, mitume. Thumma as-salihun thumma al-amthalu fasalihuna thumma al-amthalu fal-amthal, kisha watu wema na mfano wa wema wa wema, bimaana wale ambao wanafuata manhaji ya anbiya ar-rusul alayhi salatu wassalam. Hili ni am kwa Muislamu yoyote, mwanamume au mwanamke. Kwa hivyo popote ulipo, hayati wako la shaka utakumbwa na misukosuko, lakini unapatwa na shida, jua, kumbuka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza amekupenda. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupenda. Na usiwe kama watu wengine wanapokumbwa na misukosuko huwa wanakashirika, wanaudhika. Kuwa na subra, isbir wahtasib, subiria na utaki ajri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah akusame, muombe Allah akutatulie, muombe Allah akuondolee. Laalla una shida zako mwenyewe, shida za wanao, laalla una matatizo kadhaa, laalla kuna fulani yokuudhi, laalla fulani, laalla zote, kila mwanadamu anajua dhiki zake. Basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usiwakilishe ibada zako kwa mwanadamu. Hakuna atakayeweza kukutatulia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayeweza kukunusuru asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonesha, ikiwa waja wako wamekuuliza kuhusu mimi, waambie kwamba inni qarib, niko karibu. Kwa nini wewe uenuke uende pange safari za mbali ukakae katika kubur? Na ungekaa kwenye musalla wako ukainua mikono ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, namuitikia da'wa ya yule mwenye kuniomba pindi hapo ninaponimuomba. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waombee wenzako dua, waombee kadhalika wenzako, kwa sababu ukiwaombea wenzako dua kuna malaika husema kwamba na wewe pia upate kama vile vile. Kwa hivyo hii ndio dua au mukaddima aliyoanza nayo muallif rahimahullah kwenye USULUTH-THALATHAH, akituonesha hanifia mila Ibrahima ni ipi, lipi Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwenye mambo yaliyoamrishwa makubwa zaidi, tukasema ni tauhidi, na jambo aliyotutahadharisha mno ni jambo la shirki. Kwa hivyo insha Allah halqa itakayokuja tutaanza ni hizi usulu thalatha. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.